Ndugu zanguni, hapa nimekutana na hawa wanajulikana kama Mpira na Maendeleo. Mimi nataka kujua hilo jina hilo siri nini hadi mkasema bwana tujiite Mpira na Maendeleo.
Mi nadhani nizungumzie jambo moja hivi kwamba neno mpira na maendeleo limetokana na nini? Kwanza kabisa mpira, kwa sababu sisi wote tunapenda mpira, nadhani wote tunapenda mpira. Lakini ukija kwenye maendeleo hakuna mtu ambaye hapendi maendeleo. Kila mmoja anapenda maendeleo, na ndio maana tukaona kwamba sisi tunafaa kuitwa Mpira na Maendeleo kwa sababu tunapenda Simba, tunapenda mpira kwa ujumla na maendeleo. Na ndio maana leo unaiona Simba ina maendeleo mazuri, Simba ina viwango vizuri, ndio maana tunacheza kimataifa. Pia vile vile ukiangalia sasa hivi tuko vizuri. Kwa maana yale maneno yetu ya kusema mpira na maendeleo, hapo ndo tumetimiza lengo kwenye Simba Sports Club.
Makao makuu yenu yapo wapi nyie?
Sisi makao makuu yetu iko Upanga Magharibi.
Ah, kumbe nyie wakishua nyie.
Yeah, sisi tuko vizuri kwa sababu tuko mjini, watoto wa mjini, na tunaipenda Simba Sports Club. Na sisi ndo wazee wa kushangilia mwanzo mwisho. Tukikaa kwenye jukwaa tunaitenga baina VIP na VIP ndogo. Kwa hiyo tunakaa katikati ya uwanja hapa. Nadhani hata nyinyi mkiingia hapo ndani mtaona balaa letu. Sio pole pole.
Wakishua na vigoma hivi uaga vitu viwili tofauti. Sasa kwa nini wakutokea Upanga afu mna haya magoma mazito sana?
Unajua asili yetu sisi ni Watanzania, afu tuko Kiafrika zaidi. Kwa hiyo kama tuko Kiafrika zaidi, ina maana sisi hivi ndo vitu vyetu. Sio hivi tunavyo vingi zaidi ya hivi. Ina maana sisi kama sisi na matawi mengine ambayo yalotuzunguka. Ndio maana unakuta kila tawi lina ngoma kwa ajili ya kuhamasisha Simba ifanye vizuri.
Tutakuja kuongea mengi. Sister, karibu kidogo.
Asante.
Wanakuita nani ndugu yangu kutokea Mpira na Maendeleo, si ndio?
Mimi naitwa Nuru Saidi.
Nduru, mchezo wa leo Simba wanawakaribisha Red Arrows. Vipi? Utabiri wako upoje?
Utabiri wangu mimi unasema kwamba Simba bao 2-0.
Wa kitu gani hicho ambacho unaamini Simba itashinda bao 2?
Kwanza naiamini timu yangu, pili na la tatu tumejipanga, tuko vizuri. Simba ni nguvu moja, hatujawahi kufeli.
Ndugu yangu, hauogopi Red Arrows we?
Red Arrows wa kawaida sana, wamepita watu wana majina makubwa katika Afrika hii. Kwa hiyo Red Arrows wa kawaida kabisa. Kwa jinsi nakumbuka.
Jwaneng unawakumbuka? Jwaneng alichofanya Simba hapo unawakumbuka?
Nakumbuka.
Vipi? Hakiwezi kujirudia.
Kawaida. Hakiwezi kujirudia. Sasa hivi tuko vizuri sana yani. Yaani tuko vizuri sana.
Ukimuona mtu mzima, wanasemaga ukimuona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi, si ndio? Ukimuona mtu mzima ameshuhudia vitu vingi. Niambie katika historia yako ya klabu ya Simba, mechi gani ambayo hautoisahau?
Hii mechi ya hao jamaa wale kule juzi ya wale waliotufunga kwa mila mbaya mbaya.
Ile ndio hautoweza kuisahau.
Hiyo sasa sahau kabisa.
Kwa nini?
Lakini kipigo kikubwa hatujawahi kupigwa kwa sababu sisi ni watu wa kushinda tu. Watu tunajiamini kucheza, watoto watu wazuri, watoto wapigaji ngoma, wachezaji mpira, tunawaamini sana.
Mchezo wa leo vipi, utabiri wako upoje?
Leo ni mchezo leo kama alivyosema dada yangu pale, mbili mtungi.
Simba hao, bado naendelea kuzungumza nao bwana, ndugu zetu hao. Ndugu yangu wanakuita nani wewe? Maana uzi mkali sana huo.
Kileo hapa. Kileo.
Leo wanasema eti uzi wa Simba una makorokoro mengi.
Hamna. Sasa mwenyewe uko safi, mambo mazuri, imetulia na chochote, safi kabisa yani.
Kitu gani umekipenda kwenye uzi wako wa Simba?
Yaani natural kila kitu yani kiko safi. Jamaa ni mtu wetu vunja bei, iko safi yani. Naona vitu alituletea hivi.
Niambie kuhusiana na mchezo wa leo ambao Simba watawakaribisha Red Arrows, vipi? Unauonaje mchezo? Unahisi utakuwaje na matokeo yake unahisi atakuwaje pia?
Unajua huu ni mpira. Ni kama ni mpira lakini hakika asilimia 80 au 90 ushindi upo. Unaweza kupata goli tatu bila na hakika huo yani.
Una uhakika huo?
Uhakika
Vipi ya Jwaneng Galaxy haiwezi akajirudia hapo?
Hamna, haiwezekani. Makosa ya mwanzo ni kwa mwanzo. Sasa hivi tushajipanga, tumekosea wapi, mambo yanaenda mbele.
Kwa leo kama kwa mfano Simba akishinda, akienda Zambia akishinda, Simba unaiona inaishia katika hatua gani?
Finali.
Finali. Kombe la shirikisho.
Finali.
Afrika hiyo?
Finali nakwambia.
We.
Na over finali utaniambia.
Ujeuri unatokea wapi?
Bwana wewe nitafute naambia mimi ndio kileo nakwambia.